Unafanya nini tena hapo eh?
Oa, nani yule?
Ushakula sana vitu vyangu afu unaleta dharau. Wewe.
Oa, nani yule?
Mimi simjui.
Nje taya wewe Maila wewe.
Mpenzi, mimi simjui.
Kwa hiyo mimi na force harakati zangu huko na napambania, wewe mazingira yako huko ndo unafanya hivi au sio?
Sio hivyo na
Tulia.
Wewe Maila. Yaani wewe uchoki. Yaani wewe uchoki kila siku yani unabadilisha mabwana wewe.
We nini bwana?
Oa, poa.
Baby, naomba unisikilize.
Niache.
Yaani kitu chochote kina wewe mtoto wewe. Siongei sana. Mimi naondoka.
Wifi, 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 wifi.
Ehe, sasa nimekuona.
Wifi.
We koma wewe. Nani wifi yako? Mwanamke usije kustilika wewe. Wifi, wifi. Wewe unaanza kunitamia wifi wewe. Eh? Hivi wewe wifi, kwa hiyo unakuwa danga hivyo? Akati una ndoa yako. Eh? Sasa safari hii sisi mawifi ndio tutatoa talaka. Kama mumeo hajui kutoa talaka, sisi ndio tutaitoa. Mwangalie mwanamke umekonda kama unakula vidonge vya majira. Eh? Mwangalie kwanza. Hebu niangalie unageuka geuka nini? Na narudi tena kesho. Mwangalie. Sura imekukomaa.
Maisha yamebadilika sana siku hizi, kila mmoja yuko bize na shughuli za utafutaji, na pindi inapotokea safari ya ghafla, changamoto inaibuka kwenye upatikanaji wa haraka wa nyenzo muhimu za kusafiria kama visa, tiketi ya ndege ama hoteli ya kufikia. Usiumize kichwa, limekwisha hilo. Blue World Travel Agency tunakusaidia kupata visa za kusafiria mataifa mbalimbali ulimwenguni kwa uharaka zaidi, tiketi za ndege za makampuni mbalimbali nje na ndani ya nchi, hoteli nzuri ya kufikia huko uendako yenye bei rafiki, bila kusahau usafiri wa kutoka nyumbani mpaka airport na airport mpaka hotelini ni jukumu letu. Pia tuna package muhimu za sikukuu na honeymoon kwa ajili ya wapendanao, bila kusahau tuna safari za kitalii na kubwa kuliko, tunatoa bima ya safari. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.blueworldtravel.co.tz ama wasiliana nasi kupitia simu ya kiganjani na barua pepe ya blueworldtravel12@gmail.com, ama unaweza kufika katika ofisi zetu zilizopo Ilala Amana, mtaa wa Arusha na Sinza, Dar es Salaam, Tanzania.
Hizi picha lazima nipate mademu wa kule Kilungule wale. Sema tatizo na UTI. Ah. Ningepata kama vile vyuma vya Masaki vile ya mbele mbele kule posta. Ningengoa mademu wa Kilungule na UTI. Sema hizi zinatosha bwana. Nikipost hizi lazima ningoe. Hizi picha hizi nikipost leo watoto wa Mbagala, watoto wa Kilungule, watoto wa Saku watanikoma.
Wewe kijana wewe.
Eh.
Unajua nimefika hapa zaidi ya dakika 2 na kuona wewe kaza kwenye foto tu foto. Foto unasema eti nikiposti picha hizi nitapata mademu wote wakali watanipenda mie. Watoto sijui wa Kilungule, sijui watoto wa wapi. Hivi utapata faida gani baada ya kupata hawa wanawake? Au unadhani kutembea na wanawake wengi au kufanya zinaha ndio itakuwa ni faraja ya moyo wako? Kijana, jitafakari huko na kuelekea siko. Jitahidi hata siku moja moja ukaachana nayo mambo, au siku zote jitahidi kufuata njia iliyonyooka. Alafu kuna stori nyingi nishapata sana juu yako, japokuwa nilikuwa sikufahamu, ila nishaonyeshwa hadi picha yako. Wewe una mambo mengi sana hapa mtaani, bingwa kuchukua wake za watu ni wewe, kutembea na watoto wa watu ni wewe. Sasa huko na kuelekea, ndugu yangu, siko. Ninakuonya nikiwa kama mzee wako, mjomba wako. Nadhani siku zote yoyote ambaye anayekuambia kuhusu maisha ya mtu anayekupenda, ambaye anayekuacha uendelee na maisha akupendi. Kwa hiyo Kama itakuwa umenielewa, basi nahisi utabadilika na utafuata njia iliyonyooka. Ila kama ukiona maneno yangu ya kuridhishi au labda kana nakupigia kelele, basi naomba pia unisamee mie kijana, sawa?
Wewe nakuuliza maneno yote umeyatoa wapi? Umetumwa?
Mimi sijatumwa, ila nimekufikishia tu ndugu yangu, nikiwa kama mjomba wako au nikiwa kama baba yako, nikiwa kama kaka yako.
Mimi mbona sikujui kwenye familia yetu?
Inshallah mimi naondoka zangu.
Nishakwambia toka.
Itakupiga dunia uweze kunipiga wewe.
Wewe mzee nishakwambia ondoka.
Ah, mimi naondoka, sinaga shida. Sawa.
Mimi siwasikilizi wahenga, toka. Toka.
Au sio?
Toka.
Sawa.
Unanichanganya, toka, unanivuruga bwana. Mbona sikuelewi wewe, mtu wa wapi wewe? Mwangalie barakasha lake kama ganda la chungwa, angalia lile koti, toka.
Oh, sasa Wajei,
Eh.
nimekuita hapa kwa mambo haya. Najua la kwanza ushanitimizia ndani, lakini la pili nahitaji turudiane. Yeah.
Kweli?
Yeah. Kwa sababu nimefikiria sana, lakini nakuona ndio kila kitu kwangu.
Kweli?
Yeah.
Uliniacha kwenye kipindi kigumu sana.
Nalijua hilo.
Na ulisema mimi sikufai.
Nalielewa hilo, lakini nakuomba tu nipe nafasi nyingine.
Hata mimi nakupenda baby.
Kweli. Wow. Sasa bye.
Haya, sawa.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Abiola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Hope Studio.
Nitawachezesha kindumbwendumbwe mpaka waseme basi.